Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ameliagiza Baraza la Uuguzi na Ukunga kumsimamisha kazi muuguzi Abidinego Alfred anayetuhumiwa kumbaka mama mjamzito katika kituo cha afya Mamba kilichoko kata kijiji cha Mamba, halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, wilayani Mlele, mkoa wa Katavi. Waziri Ummy ametoa maelekezo haya mkoani Katavi wakati akiongea na wananchi katika viwanja vya shule ya msingi Mpanda Ndogo wilayani Tanganyika, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake kukagua hali ya utoaji huduma za afya na uboreshaji wa miundombinu ya hospitali ya rufaa ya mkoa. Wakati Waziri Ummy akitoa maagizo haya, tayari muuguzi anayetuhumiwa kwa ubakaji anashikiliwa na polisi.
Pia leseni ya uuguzi, hawezi kufanya kazi tena ya uuguzi serikalini wala katika taasisi yoyote isiyo ya serikali. Maana kama huna leseni huna tena uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo sambamba na kwamba tutampeleka mahakamani endapo atabainika, lakini tunachunguza. Ninalitaka baraza la wauguzi na wakunga kufika mara moja Katavi ndani ya siku 3, wawe wamefika Katavi, waende Mpimbwe na kituo cha afya wapeleleze, naamini na vyombo vya dola pia vinafanya uchunguzi.
Tarehe hiyo ya 18 mwezi wa 12 mwaka 2019 majira ya saa 8, huyu muhanga wa tukio hili Mariana Michael alifika pale kwa ajili ya kujifungua. Sasa baada ya kufika pale, huyu muuguzi alianza kumfanyia uchunguzi wa kitabibu kwa ajili ya kumsaidia aweze kujifungua. Wakati akifanya hivyo, ndipo alipoweza kumuingilia huyu muhanga kwa kutoa sehemu zake za siri, yani uume, na kisha kumbaka huyu mama ambaye ni mjamzito aliyefika katika kituo hicho cha Mamba kwa ajili ya kujifungua. Mtuhumiwa amekamatwa, sasa tunaendelea kumhoji kwa ajili ya kumfikisha mahakamani.